Habari wapendwa wangu na karibu sana kwenye channel hii. Naitwa Anna Claire Shija na mara zote tunaongelea maisha, maendeleo na mafanikio, lakini pia tunafundishana mambo utengenezaji wa bidhaa mbalimbali ambazo unaweza ukafungua fursa za kuwa wajasiriamali na kupata mafanikio makubwa kupitia ujasiriamali. So karibu sana sana sana, nafurahi kwamba umeamua kuclick na kutazama hii video. Leo nataka kuwapa story moja ambayo itakuwa ni fundisho kwa mabinti, lakini na hata kwa vijana wa kiume pia kwa kiasi kidogo, lakini hasa kwa mabinti, kuhusu haya maisha yetu kwa ujumla na kuhusu masuala yanayohusiana na mahusiano. Sasa kulikuwa kuna binti mmoja ambaye alikuwa na mahusiano na kijana mmoja, na mahusiano yao yalianza wakiwa wako chuoni mwaka wa kwanza. Kwa hivyo yamedumu katika kipindi chote ambacho walikuwa wako chuoni, na huyu binti alimpenda sana huyu kijana, pengine kuliko namna ambavyo kijana alimuonyesha upendo yeye. Kwa hiyo binti alijitoa kwa namna nyingi sana. Alikuwa anajitoa kwa hali na mali katika kuonyesha kwamba yeye ni wife material na kwamba anafaa sana kuolewa, anafaa sana kuonekana kwamba anaweza akawa mke bora. Kwa hiyo kwa sababu hiyo alikuwa anajitoa sana. Wakati mwingine anatumia pesa zake ili mradi amnunulie zawadi yule bwana afurahi, akiwa anataka kujihakikishia nafasi ya kuweza kuja kuolewa hapo baadaye. Lakini hakuwa anafanya hivyo tu, alikuwa anajitolea hata kwenda kumfanyia usafi, kumfulia na kufanya yale majukumu ya kimke kabla hajawa mke wa yule kijana. Kumbuka wote walikuwa ni wanafunzi wanasoma. Kwa hiyo baada ya kumaliza masomo yao ya chuo, ndio sasa kila mmoja akawa anaishi kivyake. Baada ya kama mwaka mmoja, huyu kijana akafanikiwa kupata kazi, huyu dada akawa bado hajapata kazi, lakini huyu dada alikuwa ni mpishi mzuri sana. Kwa hivyo akawa anafanya fanya kazi zake za upishi upishi, anatafuta tenda, anafanya upishi. Hivyo zikawa kidogo zinamsupport wakati akiendelea kutafuta kazi ambayo ni rasmi inayoendana na kile alichokisomea. Kwa hiyo maisha yakaenda hivyo, lakini ndani ya haya mahusiano, kama nilivyosema awali kwamba kijana hakuwa anaonyesha upendo sana kwa binti, lakini binti ndo alikuwa anaonyesha upendo zaidi kwa kijana. Kwa hiyo sasa siku moja, obviously kulikuwa kuna viugomvi ugomvi ambavyo vinajitokeza kutokana na kwamba binti anaona anajitoa sana, lakini huyu anajitoa kwa kiasi kidogo sana. Ni kama yupo tu, huyu binti ndo anabeba majukumu mengi ya kuendesha haya mahusiano. So mwisho wa siku, siku moja huyu kijana akawa amemwambia, kwa sababu ni jambo la kawaida kwamba anaweza akamwambia njoo nisaidie kufanya usafi, njoo nisaidie kupika na hivi na hivi. Basi yule binti akaenda akafanya usafi, akamwambia leo fanya usafi wa uhakika, kila mahali pawe pasafi, mnajua muda mrefu hapa pamekaa hapajafanywa usafi wa nguvu na nini na nini. Kwa yule dada akafanya usafi, lakini akamwambia pia nitaomba unisaidie kupika chakula cha watu wengi kidogo kwa sababu kuna birthday ya rafiki yangu. Sasa nataka ifanyikie hapa nyumbani. Nataka ifanyikie hapa nyumbani, ila nitaomba tu kwa sababu najua ni mambo ya sisi vijana wa kiume, ya guys. Nilikuwa naomba usishiriki kwenye hiyo birthday, sababu kwanza yeye hakufahamu na nini, na mimi napenda at the end of the day, yani mahusiano yetu yabaki private mpaka pale tutakapokuwa tumeamua kufunga ndoa. Kwa hiyo nitaomba unisaidie kupika vyakula hivi na hivi, akampa list kwa sababu anajua kwamba yeye ni mpishi mzuri na anafanyaga vitu vya catering. Kwa akawa amempa list ya vyakula ambavyo anahitaji vipikwe, chapati za kusukuma, chapati za maji, kuku wa kukaanga, nyama za ng'ombe zilizorostiwa, pilau, chipsi, maandazi kidogo, sambusa kidogo, yani vikorokoro vya kila aina. Kwa hiyo alijihimu asubuhi na mapema, akaenda akaanza akafanya usafi, akafua nguo na za yule bwana, Akahakikisha kila mahali ni pasafi. Baada ya hapo ndo akaingia sasa kwenye maandalizi ya vitu vyake kwa ajili ya kupika. Akakatakata, akamenya, akaandaa, akaosha, akachemsha na kuanza sasa kupika vyakula vyote alivyokuwa amepanga kupika kwa kadiri ambavyo boyfriend wake alimuelekeza. By the way, boyfriend hakuwa analipia gharama zozote kwa hii huduma, kwa sababu huyu ni girlfriend wake na yeye alikuwa amemuomba tu amsaidie. Na girlfriend kwa sababu ya ule upendo mkubwa aliouwekeza kwa huyu bwana, huyu kijana, akawa amemwambia hamna shida, atafanya hiyo kazi. Kwa hiyo akapika mpaka kufika mchana, chakula kikawa kiko tayari, nyumba ni safi, na akafanya mpangilio wa meza kwa namna ambayo ni ya kuvutia na ya kupendeza kwa ajili ya wageni watakao kuja hapo nyumbani waweze kufurahia chakula na kufurahia mazingira. Kwa baada ya hapo yeye alijiandaa na kurudi, kwa sababu kumbuka boyfriend alimwambia kwamba haihitajiki kuwepo katika hiyo party kwa sababu ambazo tayari nimeshazisema. Kwa hiyo alivyomaliza hapo, naye hakuwa na hiana, akawa amemuelewa. Alivyomaliza hapo akajiandaa na kuondoka. Sasa wakati yuko njiani mvua ikaanza kunyesha, akawa amechukua bodaboda. Amechukua bodaboda ili aweze kurudi nyumbani. Mvua imenyesha njiani. Wakati anafika mahali pa kushuka, aangalie wallet yake ili amlipe bodaboda. Wallet hana. Akasema hii wallet haiwezi kuwa imedondoka kwa sababu nilikuwa nimeiweka kabisa mfukoni vizuri. Sasa nitakuwa imekuwaje? Akagundua kwamba lazima atakuwa ameisahau kule kwa boyfriend wake. Kwa hiyo akaamua kwamba aende na yule bodaboda mpaka kwa yule boyfriend. Kabla ya kufanya hivyo akasema hebu aconfirm kwanza kwa kumpigia simu kwamba ili kumuuliza kwamba hiyo wallet yangu umeiona huko, niliacha huko. Akapiga simu na kupiga simu, simu haikupokelewa. Akapiga simu na kupiga simu, simu haikupokelewa. Kwa hiyo mwisho wa siku akaamua sasa kwamba analazimika tu kwenda. Kumbuka anadaiwa sasa na bodaboda, atamlipa nini? Na pesa ndo ziko kwenye ile wallet. Kwa hiyo wakaenda moja kwa moja na bodaboda mpaka kwa yule kijana. Wamefika kwa yule kijana, anashangaa anasikia sauti kama yani kuna kasherehe fulani. Kama kuna sherehe kubwa kuliko alivyokuwa anatarajia. Akawa anasikia sauti za watu, mziki mkubwa na nini, yani kuna celebration. Basi, anyway, hakushtuka sana kwa sababu alishaambiwa kwamba kuna kapati kwa kabirthday ya rafiki yake na marafiki zake wengine wanakutana kwa pamoja kumpongeza huyo ambaye anasherehekea kumbukumbu ya siku yake ya kuzaliwa. Kwa hiyo anyway akaenda, amefika pale, kilichokuwa kinamshangaza kwa nini hapokei simu. Akafika akagonga. Akagonga, akafunguliwa na mmoja wapo wa watu waliokuwepo sasa kwenye hiyo party. Kuja kutahamaki, anaingia, anamkuta yule boyfriend wake amepiga goti, ana ishara ya kuonyesha anamuomba mwanamke fulani ambaye amesimama hapo mbele yake kwamba awe mchumba wake na akubali amuoe. Kwa hiyo dada kaingia ndo kakuta hilo tukio ndo liko hapo. Si mnajua mambo ya kisasa kwamba vijana wakitaka kumuengage mtu wanapiga goti na kuomba kwamba will you marry me. Sasa ndo amelikuta hilo tukio na nini mapambo ambayo yamewekwa ya will you marry me, na mapambo mengine yalikuja kuongezewa. Kuna vinywaji, kuna pombe, kuna soda, kuna vinywaji vya kila aina. Ni sherehe kubwa, lakini kumbe ni sherehe ya mwanamke mwingine anakuwa engaged na boyfriend wake kwa chakula alichokipika yeye. Kibaya zaidi, yule boyfriend wake baada ya kumuona wala hakushtuka wala hakuonyesha kujali. Sherehe iliendelea kama kawaida. In fact alijifanya kama hamjui, na mwisho wa siku alighadhabika, akachukia, akaumia, Akaamua tu kuchukua hiyo wallet yake na kuondoka mahali pale. Na anasema amepata funzo kubwa sana. Hebu niambie kama ingekuwa ni wewe, ungefanya nini katika mazingira kama hayo? Kwa hivyo tunajifunza mabinti, invest kiasi katika mahusiano haya ya kawaida kama mtu bado hajakuoa. Usiende mbali sana kwa sababu atakapokugeuka, ikitokea amekugeuka, sio wote wanaogeuka. Ikitokea amekugeuka, usijikute umejeruhiwa nafsi yako kupita kiasi kwa sababu ulikuwa unajitoa kupita kiasi kwa mtu ambaye bado hajafanya a permanent commitment kwako. Hebu naomba nipate mawazo yako, ingekuwa wewe ndio umetendewa kitu cha namna hii ungefanyaje? Subscribe kama bado hujasubscribe, tutaonana kwenye video inayofuata. Bye for now.